Kwa Joh Makini bana, being honest, mimi unajua Joh Makini ndo namuona kama king wa rap music hasa kwenye eneo la commercial kutoka Weusi, na wametuprove mambo mengi sana wakati ambako dunia ilikuwa dunia, okay, Tanzania ilikuwa inamshambulia kwamba bana Joe, mziki gani unafanya, I feel me. Lakini Joe alikuja kubadilisha ile mindset ya muziki wa rap na kuwa biashara. Ikafika wakati Joe akawaambukiza mpaka wadada kupenda, unajua kupenda rap, zile ngoma za Weusi. Namtaja Joe kwa sababu ndio mkubwa kwenye kundi la Weusi, wengine wanafuata, you feel me. Ukubwa sio kwa maana ya mafanikio ya kimuziki, bali ukubwa hata wa umri pia, though mafanikio anayo na kiongozi, umenielewa bana. Kwa hiyo jamaa alifanikiwa kuibadilisha rap music kutoka kwenye wale tu wanataka tu watu fulani wagumu, yani sijui kama umeelewa. Ifike wakati hizo ngoma za rap zipigwe mpaka clubs na nini, uone mwanadada na vibe kwenye ndinga anasikiliza rap music. So Weusi walifanikiwa. Na kwa nini namtaja Joe? Kwa sababu yeye ndo kama vile leader. Hata namna ambavyo mashambulizi mengi yalikuwa yakifanyika kwa kipindi hicho, ulikuwa unaona Joh Makini ndo anapigwa mawe zaidi, kwamba wewe bana vipi bana, umeona zikaja hizo stories za kwamba Joe anapewa mbeleko kwa sababu ya kaskazini na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba huyu mwana uwezo wake mkubwa, unajua sometimes bora hata kama unabebwa lazima ujue kujishikilia. Sasa wewe ukibebwa haujajishikilia, si unadondoka mwanangu. Kwa hiyo Joh Makini mimi namuona goti fulani hivi, Messi fulani, lakini kabla ya mechi ya fainali manake baada ya pale watu wakamvua vyeo bwana Messi. So kwenye mzunguko, kwenye hatua mpaka wanaingia fainali, Joh Makini mzee Messi bwana. Talent moja noma sana na ni mtu poa, mtu cool na nini Kinyamwezi. Mimi nafurahia sana kazi zake. Ya mwisho Exo kutoka kwa DJ Majestic, ladies and gentlemen, Flavor mpaka saa 10 kamili za jioni tunakuwa tunapiga la kwa wanangu, sikilizeni bana. Sasa hivi ni saa 8 na dakika 48. Mimi nitakapofika saa 8 na dakika 50